Shalom, shalom. Ninakusalimu tena mpendwa mtazamaji wangu katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu mzuri. Nisingependa kusahau watu ambao mimi kwenye maisha yangu naona ni watu wa muhimu sana. Ninashukuru kwa ajili ya familia yangu kwa mchango ambao wanaendelea kuutoa, lakini namshukuru pia Bwana Mitambo wangu, ninampenda, namfurahia Bwana Salum. Mungu ambariki na familia yake. Lakini ningependa kwa ufupi nitoe shukurani pia kwa ajili ya jeshi letu la polisi. Napenda kusema hivyo kwa sababu kazi yenu ni ngumu, mnajitoa kwa ajili yetu, na wakati mwingine hata askari wengine wamekufa kwa ajili yetu. Tunashukuru pia wanajeshi, tunashukuru watendaji wote ambao mnafanya kazi kwa ajili ya kuisukuma nchi hii. Mungu awabariki sana. Lakini pia naomba nisahau na washukuru watumishi wote wa Mungu mnaotumika vizuri mahali popote mlipo. Mungu awabariki sana sana. Ningependa siku ya leo nizungumzie siri ya kufikia mafanikio, iwe mambo ya kiroho, masuala ya kiuchumi, masuala ya kielimu. Tutapata kwenye kitabu cha Mithali sura ya 24, Mithali sura ya 24 mstari wa 16 anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Nikisoma Biblia ya The Bible League inasema Proverbs chapter 24 verse 16, good people might fall again and again, but they will always get up. Anazungumza anasema watu wema wanaweza kuanguka au kushindwa, lakini siku zote wataamka. Kwa ninachopenda nizungumze na wewe tunapokuwa tunaishi huu mwaka ambao tumeuanza mwaka 2019, huu mwezi wa kwanza. Ningependa niongee na wewe mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Siri ya mafanikio makubwa, hasa unapoanza kitu ambacho hakikuwepo, kitu utakachopambana nacho, utapambana na wazo kuonekana linashindikana. Fikiria mtu aliyebuni gari wa kwanza alishindwa mara ngapi? Aliyebuni ndege alishindwa mara ngapi? Aliyebuni meli alishindwa mara ngapi? Lakini aliyebuni hizi nguo tunazovaa alishindwa mara ngapi? Aliyebuni umeme, aliyebuni vitu vingi ambavyo tunavyoviona, aliyebuni masuala ya tiba na kadhalika. Hakuna kitu ambacho kilikuwa rahisi kwenye maisha ya mwanadamu. Na maandiko yanatuambia unaweza ukashindwa, unaweza ukashindwa, lakini tatizo sio kushindwa kwa kile unachokifanya. Tatizo ni kuacha kujaribu kufanya kile unachoshindwa. Narudia tena, tatizo sio kushindwa biashara, tatizo sio kushindwa kazi unayoifanya, tatizo sio kushindwa kwa kampuni, tatizo sio kushindwa kwa kanisa, tatizo sio kushindwa hata kuombea watu. Tatizo ni kuacha ile tabia ya kujaribisha lile wazo, lile jambo, yale maono, ile kazi. Kama unataka kufikia malengo kwenye maisha yako, jifunze kuwa mpiganaji asiyeacha, asiyechoka. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 inazungumza habari ya simba wa kabila la Yuda, yani Yesu Kristo. Unapozungumza Yesu Kristo akijifunua katika tabia ya simba wa kabila la Yuda, unafahamu kwamba kama Yesu Kristo alikuja katika sura ya simba hapa duniani, utakubaliana mimi kwamba chakula cha simba sio chakula rahisi. Maisha ya simba ni maisha magumu, na chakula cha simba kinatembea, kinakimbia, kinajihami. Kwa maisha ya simba ni maisha yaliyo magumu kuliko maisha ya mnyama yote anayofikiri. Hasa na sisi kama Yesu Kristo ni baba yetu, ni Bwana wetu, manake ndiye aliyetuzaa kama simba. Nataka nikwambie, tembo hawatakaa watungojee tuwawinde, tuwakamate, tuwale. Nyati Twiga hawatatungojea, wakituona watatukimbia. Kwa hiyo ndio maana simba tabia yake kubwa sana, anapenda maisha ya kujificha, anapenda maisha yale ya kujificha kwenye maficho, mimi ningeita deep haven. Anapenda yale maisha ya kujificha. Kwa nini? Mipango thabiti inapatikana kwa watu wanaotulia, watu ambao wanaituliza mawazo yao, watu ambao wanasema nimeshindwa, ngoja, anaenda kutulia, anarudi tena, anapigana tena, anashindana tena, anakimbiza mpaka kama ni twiga amekamatika. Kwa ningependa nikwambie kwamba siri ya kufikia malengo yako, unaweza ukaangalia mahali ambapo panakukwamisha sana ni strategic plan zako, ile mipango mikakati yako. Haufiki mahali ukaamua kutulia nayo. Ukiona umepambana na jambo umeshindwa, ukiona umemwombea mtu umeshindwa, ukiona umefanya kazi umeshindwa, nataka nikwambie endelea tena, rudia tena, fanya tena, fanya tena. Biashara ilianguka mwaka 2018, ndiyo, amka tena 2019. Ulishindwa kitu gani? Ngoja nikwambie siri ya watu waliofanikiwa. Wamefanikiwa kutokana na makosa yao walioyafanya. Katika makosa unaweza kugundua njia iliyo sahihi, na katika makosa unaweza ukagundua njia ambayo haikuwa sahihi uliyokuwa unaitumia. Kwa hiyo mpendwa wangu msikilizaji, ningependa kuzungumza na wewe kwa habari ya jinsi ya kuweza kufikia malengo yale ambayo umejiwekea katika maisha yako, malengo ya kibiashara, malengo ya kiuchumi, malengo ya kihuduma. Kitu unachotakiwa kufanya kwenye maisha yako, jifunze kuwa mtu wa kuhudumu bure katika maisha yako. Wakati mwingine mimi nimejifunza, kama una kitu na unaona hakikubaliki, una huduma yako unaona haijafika mahali kakubalika, endelea kupigana, endelea kujitoa. Ni serikalini, endelea kufanya kazi, pambana kufanya kwa namna ya ubora. Hebu jiulize, una hiyo kompyuta hapo ofisini, fikiria yule mtu aliyebuni hiyo kompyuta ni mara ngapi alikumbana na changamoto. Watu ambao wameweza kushinda kwenye maisha ni watu ambao hawakubali kulala walipodondokea, hawakubali kushindwa wanapodondokea. Mimi hapa kanisani nimewaambia vijana wangu, ukifeli shule hata mara 5, nitawaambia wazazi wako kurudishe shule mara 5. Nimewaambia ukifeli shule mara 6, tutakurudisha mara 6. Tatizo ambalo linafanya nchi nyingi za Afrika tunashindwa kufikia malengo ni wepesi wa kukubali kushindwa wakati tunapambana na wazo lifanikiwe. Ulimwengu huu ambao unauona, vitu ambavyo tunavitumia vingi, watu waliofikia malengo ni wale waliokubali kushindana na hali inayowaambia wameshindwa. Walishindana na hali iliyowaambia hamuwezi. Walishindana na mazingira, hawakutaka washindwe kulingana na mazingira. Ndio maana madaraja yapo, ndege zipo, umeme upo, kompyuta zipo, masuala ya tiba yapo, vitendea kazi mbalimbali vipo, nguo zipo. Yes, ni kwa sababu ya hili swala la kuamua, kujaribu, kujaribu tena, kujaribu tena. Mwingine akienda kufungua biashara mahali isipoenda anasema jamani, nilimuomba Mungu alafu biashara yangu haijaenda. Nataka nikwambie kanuni ya kupambana na ambacho ulikuwa ukifanyi ni lazima upambane, kudondoka na kuinuka, kudondoka na kuinuka. Hata simba mafanikio yake mengi sana. Nimezungumza kwamba simba anaishi kwenye maficho. Ukimwona simba anakimbiza mnyama, ujue amemkimbiza kwenye mawazo wakati yuko kwenye strategic plan. Kwenye mipango mikakati ndiko simba anakokamata mnyama. Kwenye mipango mikakati ndiko mambo mengi yanakofanyika. Kwa ukiona umeshindwa jambo uliokuwa unalifanya, usikate tamaa, usitafute lawama, usimlaumu mtu, usilaumu serikali. Rudi, nenda mahali pako pa haven, nenda kwenye maficho, tulia tena. Kwa nini niliwaza naweza kuinua hiki ikainuka? Kwa nini kimeshindwa? Kwa nini niliwaza biashara inaweza ikaenda alafu biashara imeshindwa? Kwa nini nilifikiri naweza nikaendesha familia yangu, ndoa yangu ikafanikiwa? Kwa nini nimeshindwa? Tatizo ni mimi, tatizo ni nani? Shida iko wapi? Ukiona umepata majibu ya kutosha kwenye mawazo yako, nenda tena. Ukishindwa, nenda tena. Hii ndo siri ya mafanikio. Kwa ningependa nikutie moyo mpendwa mtazamaji wangu, mwaka huu wa 2019 Kama unataka kufikia malengo yako, tabia ya kukata tamaa, tabia ya kukubali kwamba umeshindwa, tabia ya kutangaza hakuna kazi, hakuna ajira. Nataka nikwambie, kama kila mtu angetangaza hivi duniani, kusingekuwa na maendeleo. Watu waliamua kupambana na mazingira yanayosema haiwezekani, walionyesha wao kwamba wanawezekana, wakapambana nayo mazingira na mazingira yakasalimu amri, wakaleta maendeleo kwenye mazingira. Kumejengeka magorofa, kumejengeka miji. Leo tunasema mijini kuna watu walipambana. Hakuna kilicho rahisi duniani. Chakula cha simba sio rahisi. Chakula cha simba ni kigumu. Huwezi kukuta chakula cha simba kimekaa kama mahindi kinasema nivune. Chakula cha simba kinakimbia. Hasa na wewe kama ni simba, mtoto wa simba wa kabila la Yuda, mfuasi wa Yesu Kristo, kweli unaisema umeokoka. Maisha ya mtu aliyeokoka sio rahisi duniani. Maisha ya mtu wa haki asiyependa rushwa sio rahisi, ni magumu. Yanahitaji upambane, yanahitaji urudie na kurudia unapotaka kuishi maisha ya haki. Mfano hapo nyuma watu walizoea wengi maisha ya urahisi, lakini tangu umekuja utawala huu unataka maisha yaliyonyoka kwa watu. Mtu afanye kazi, watu wawe na mawazo yaliyo sahihi, watu wafanye vitu ambavyo vina ukweli ndani. Na ndio maana unasikia kila mara watu wengine wametamka majina ambayo mimi nisingependa kutaja, vyuma vimekaza, sio kitu gani. Hizi zote kauli zinaonyesha kuna namna watu walikuwa wamependa njia iliyo rahisi. Nataka nikwambie maisha ya duniani sio rahisi. Maisha ya duniani ni kupambana na isiyowezekana kwamba iwezekana. Hata tunaposema tunaombea magonjwa, matatizo mengi ni matatizo yasiyoonekana, ni kesi za rohoni. Lakini tunapambana, tunapambana, tunapambana mpaka tumeweza yale ya rohoni kuyaleta hadharani, ndio watu wanaanza kumshangilia Mungu. Hakuna kilicho rahisi. Hata ukisoma maandiko Biblia inasema hata Mungu mwenyewe ni Mungu anayejificha. Mungu mwenyewe si Mungu anayejiweka hadharani, ni Mungu anayejificha. Anataka watu. Kwa ningependa kutia moyo Mtanzania kwamba mahali popote ulipo tunaweza kuleta maendeleo kwenye nchi, tunaweza kuleta maendeleo kwenye kanisa, unaweza kuifanikisha familia yako. Tatizo lako ni kwamba unakubali kushindwa, unakubali kukwama. Na nimesema sentensi yangu ya mwisho, sentensi yangu ya mwisho. Tatizo sio kushindwa, tatizo ni kubali kushindwa. Lakini kama utathubutu, kama utainuka, kama utajaribu, nataka nikwambie uwezekano wa kufikia malengo upo, utafikia malengo, utafika mahali palipo na mafanikio. Mungu akubariki sana mwaka huu. Usikubali kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.